Matumaini yangu ni makubwa kabisa, mtumishi wa Mungu popote ulipo, umeweza kufungua video hii na kuweza kufahamu nini kilichoweza kujiri kwa siku ya leo katika mipaka ya Tanzania. Lakini mengi yanajiri au mengi yameweza kujiri kwa siku ya leo, na kikubwa zaidi kwa upande wa mziki wa gospel au mziki wa Injili Tanzania, tuna taarifa ambayo of course sio nzuri, ni taarifa mbaya kwa ujumla kwenye tasnia ya mziki wa Injili Tanzania, na hii ni baada ya kiongozi wa kundi la Zabron Singers, maona kutoka hapa Tanzania. Hawa ni waimbaji maona wa mziki wa Injili ambao pia tumewafahamu kwa undani zaidi kwa muda mrefu sana. Wamekuwa wakitoa moja kati ya nyimbo ambazo ni pendwa sana kwa Watanzania, lakini pia nje ya Tanzania tumeona wamekuwa wakienda kufanya performance mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Umeona video zao, kuna baadhi ya video wameenda kuzishutia au kuzirekodia nje ya mipaka ya Tanzania na mambo kama hayo. Sasa kiongozi wa kundi la Zabron Singers anaitwa Jafet Zabron ameweza kutoa taarifa maalumu kuhusiana na msiba ambao pia umelikumba kundi hilo, kundi maarufu kabisa na kongwe la muziki wa Injili kutoka hapa nyumbani Tanzania, na amethibitisha taarifa ya kufariki dunia kwa moja kati ya kiongozi wa kundi hilo, ndugu Marco Joseph, ambaye pia alikuwa ni mwimbaji katika kundi hilo kwa ujumla. Na sababu ya kifo cha huyu ndugu yetu Marco Joseph kutoka katika kundi hili la Zabron Singers ni maradhi ya moyo ambayo pia yalianza siku chache kabla ya kufikwa na umauti. Unaona? So baada ya jitihada za hapa na pale za matibabu ambao pia zilianza katika hospitali ya Bugando pale jijini Mwanza na baadaye kuhamishiwa katika hospitali ya Moyo jijini Dar es Salaam. Jitihada zote za kundi zima ambao pia walikuwepo bega kwa bega kuhakikisha ndugu yao na ndugu yetu kwa ujumla anaweza kupona na kurecover na kurudi katika hali yake na kuendelea na utumishi wa Mungu, basi hazikuweza kufua dafu, na hapo ndipo ndugu Marco Joseph umauti ukaweza kumkuta. Kwa ujumla, kama Kiswahili TV tunatoa pole kwa familia, ndugu wa karibu, lakini pia kundi zima la Zabron Singers katika kipindi hiki cha msiba, kipindi hiki kigumu, na siku zote tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, na jina lake litaendelea kuhimidiwa siku zote. Amina. Na taarifa hii tumeweza kuipata kwa ujumla hapa, na nikaona sio mbaya ndugu yangu wa karibu zaidi niweze kukusogezea ili uweze kufahamu nini kinachoendelea kwa upande wa tasnia ya muziki wa Injili kutoka hapa Tanzania. Taarifa zote ambazo zitaendelea na zitaendelea kutolewa kutokana na msiba huu, lakini pia taarifa hii, basi ndugu yako hapa Simon itakuwa karibu kwa ajili ya kupatia kila kitu kitakachoendelea hapa mwanzo hadi mwisho.